Mambo ya msitu, unajua mambo ya msitu, vile mimi nilipigana pamoja na marehemu Ntimama juu ya Mau. Jamaa walivamia Mau na walikuwa hawakataa kutoka. Nikakwambia watoke, wakasema wewe utapata kura yetu sasa. Wewe sasa mpatie sisi teke la punda, kura hakuna. Nikamwambia afadhali mimi niende niuze mandazi Kibera, lakini Mau ihifadhiwe. Nisema namna hiyo. Tulifanya namna hiyo, wakaleta fitina mingi, hawakunipiga kura, lakini Mau imehifadhiwa, sio? Tukaweka huyu waziri nani, Tomiko imefanya hiyo. Sasa wanasema ati wanasubiri tu mtu yao aingie kwa serikali, watarudi ndani ya Mau tena. Mtakubali? Mtakubali? Tunajua ya kwamba kura ikienda ng'ambo ile, mambo ya Mau imekwisha, na hii vile vile imekwisha hii. Hii Loita Forest vile vile itakwisha. Sisi tutahifadhi, wale wataharibu. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema tunataka kuleta maendeleo. Naambia Wakenya kila mahali, nasema tuko na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hawa ni watatu. Kwa upande wa ugonjwa, mmeongea juu ya mambo ya hospitali hapa, ambayo mnasema imejengwa lakini haitoi huduma sawa sawa, serikali haijachukua madaktari na dawa na kadhalika, sio? Iwe level 4, sivyo? Kesho mtaona watu watakuja. Hiyo itainuliwa, itakuwa level 4 kama hatujaingia ndani ya ofisi. Eh? Kwa upande hiyo, lakini tutajaribu sana kuleta maendeleo. Mambo ya matibabu natakikana iwe ije karibu na watu, sio ati mpaka kule Narok. Kutoka hapa mpaka ufike Narok kutakuwa na vile hospitali zingine hapo katikati. Hii yenu hapa itamalizwa, sisi tutainua mpaka level 5 tukiingia kwa ofisi. Lakini sasa kuanzia kesho itakuwa level 4.